Kitu ambacho hatukuwahi kukijua before na sasa hivi tumekijua ni ile thamani ambayo Diamond alimpatia Zuchu ya kumtambulisha kwa watoto wake yeye kama mama mdogo wao. Utakumbuka kipindi ambacho ilikuwa ni mwezi April mwaka huu hapa wa 2023. Sasa pale mwezi Aprili bana, alikuja Tiffah pamoja na mdogo wake hapa nchini Tanzania. By the way, walivyokuja na wakatimba, ilikuwa ni siku ambayo pia wanafurahia tu kuja kumsalimia mshua wao na walikuja ku have fun hivyo wao pamoja na mshua wao. Sasa walikuwa wameenda vacation kutembelea pia ya baadhi ya vitu na walitua kwenye mbuga za wanyama. Sasa baada ya kutua kwenye mbuga za wanyama wakawa wanachukuliwa video clip na video clip ambazo zikawa zinashutiwa ni moja kati ya video clip ambazo zilikuwa zinaonyesha Tiffah, mdogo wake pamoja pia na baba yao Diamond Platnumz. Lakini pia watu wakawa wameleta doubt ni nani ambaye alikuwa anashoot hizo video. Baadaye kuna clip ikaja ikawaonyesha wakiwa wote pamoja na Zuchu, ambapo pia Zuchu na yeye ni moja kati ya mtu ambaye alionekana kwenye ile video clip kwa mbali na sauti yake ilikuwa inasikika pia, yani location moja ambayo walikuwepo wao na Zuchu pia naye akaja akaonekana hiyo location akiwa ameshikana mkono na Diamond Platnumz. Lakini pia kuna picha ambayo ikaja ikapigwa kwa pamoja wakiwa Tiffah mdogo wake pamoja na Zuchu na baba yao ambaye ni Diamond Platnumz. So hii ilikuwa ni heshima ambayo Diamond alimuonyesha Zuchu na alimtambulisha mbele ya watoto wake kwamba watambue kwamba Zuchu ni mama yao mdogo. Unaona eh? Sasa ilikuwa ni hivyo na ilionyesha wazi pia hata Tiffah amemkubali rasmi kabisa pia mama mdogo wake. Kwanza kabisa kipindi hicho Tiffah aliposti, ilikuwa ni Aprili 27 kwenye ukurasa wake wa Instagram wa princess_Tiffah, alienda kuposti picha akiwa pia na baba yao of course pia akaisindikizia na caption iliyosomeka kwamba the weekend that was with Papa Diamond Platnumz. Post ambayo ilikuwa na likes kama 90,772 na hiyo ilikuwa ni April 27 huko kipindi cha nyuma kimtindo, ambapo walikuwa vacation hawa pamoja pia na wazazi wao. So Diamond akamtambulisha Zuchu kwa kina Tiffah kama ni mdogo wao, lakini pia kuonyesha hilo kwamba Tiffah alilikubali na anamkubali pia mamdogo wake, hajawahi kuacha kusapoti pia hata kazi ambazo pia amekuwa akizifanya pia mamdogo wake ambaye ni Zuchu, unaona eh? So baada ya kuwatambulisha hivyo amekuwa pia akisapoti na kutia sapoti pia kazi mbalimbali ambazo pia ni za mamdogo wake. Kuna kipindi Tiffah alikuwa anasikiliza wimbo wa Zuchu, alafu pia na wimbo huo pia akawa ameumention na kumention pia wimbo unaitwa Jaro, wimbo ambao pia Tiffah alikuwa anaenjoy kuusikiliza wimbo wa mdogo wake, na hii inaonyesha wazi kwamba Tiffah anamuelewa sana Zuchu, of course pia kutokana pia na the way ambavyo wanaishi. Ukiangalia pia ukaribu, jinsi ambavyo pia akitua Bongo na Zuchu alivyokuwa anampa pia ukaribu, wakienda vacation wanakuwa wote, wakienda sehemu fulani wanakuwa wote. So ni moja kati ya watu ambao na yeye alionyesha ama anaonyesha wazi pia anamkubali sana Zuchu kama Zuchu. Lakini utambulisho ambao aishia kufanya Diamond kwa Zuchu ulikuwa pia ni utambulisho ambao of course pia ulikuwa unampa heshima Zuchu kama Zuchu. Ni vile ambavyo pia aliwatambulisha madogo pia kuwa huyu ndio mamdogo wao, unajua zile. Na of course pia baada ya kutambulishwa hivyo kwa kina Tiffah akaendelea kujihakikishia pia ushindi, na ni moja kati ya jambo ambalo pia lilimpa respect kubwa sana. Utakumbuka mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu yalivyoanza, yalikuwa yameanza kiutani utani, watu walikuwa wanahisi wanahusisha, lakini pia ni jambo ambalo lilikuwa halijawahi kuwekwa wazi kwa wote wawili mpaka pale baadaye sana walipokuja kuanza kukubali kwamba kweli hawa watu wana date, yani Diamond pamoja na Zuchu. Sasa kama utakuwa unafahamu ama kama pia hii moment ishawahi kukukuta, kitendo cha kutambulishwa kwa watoto wa mtu wako uliye naye ni kitendo ambacho pia kinaleta respect fulani hivi kwamba wewe unachukuliwa kwamba ni mtu fulani hivi wa heshima, au chukuliwi simple simple, kama ambavyo pia Diamond aliamua kufanya pia kwenda kuwatambulisha madogo hawa kwa Tiffah. Kipindi ambacho wamekuja Bongo na ni kipindi ambacho pia walitua hapa watu wakadhani kwamba huenda Diamond atakuwa yuko busy tu na watoto wake, Atakaa mbali kabisa pia na Zuchu, lakini pia ikawa ni kitu cha tofauti ambapo kila sehemu walipokuwa wanaenda Diamond akiwepo, Zuchu anakuwepo, Tiffah pamoja na mdogo wake pia naye anakuwa yupo pembeni. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo pia lilikuja kuleta hisia ya tofauti, ambapo pia watu walipongeza sana hii kitu, na baadaye hata Tiffah alipokuwa ana support kazi za mamake mdogo, yani kazi za Zuchu, akiwa anasikiliza ngoma za Zuchu, ni moja kati ya jambo pia ambalo lilikuwa linaleta furaha kubwa hasa kwa mashabiki wa Zuchu na Zuchu yeye mwenyewe pia alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye lazima ashare, ana reposti, anafurahi, ana enjoy hivyo, maisha yakawa yanaendelea hivyo na life likawa limenoga kwa kiasi hicho hapo. Na vitu vingine pia vya kimsingi ambavyo vilishai kutokea katika haya ni moja kati ya kitu ambacho pia kilitokea kwamba Diamond alishawahi kuzungumza kwamba Tiffah huwa anaongea na kuzungumza pia na mamake mdogo, ama huwa anazungumza pia na Zuchu kwamba ikitokea Tiffah amepiga simu kwa baba yake, wanapozungumza sasa na dadi yake, baadaye anamwambia nataka nimsalimie Zuchu, nimsalimie mama mdogo. Hii pia hata Diamond mwenyewe amewahi kukiri, hata upande wa Zuchu na yeye amewahi kukiri kwamba huwa anazungumza na Zuchu sometimes, wanapiga story mbili tatu, wanapongeza kazi zake, anamuuliza maendeleo ya shule hivyo yani. So ni vitu fulani pia ambavyo vilionyesha wazi pia amevishiba na vimeshibishwa vizuri kabisa. Kwa hiyo kuhusu suala la utambulisho Zuchu kwa watoto wa Diamond alijaanza leo na limeanza muda mrefu sana, ambapo pia mwezi Aprili ndio ilikuwa ni siku ambayo ni ya utambulisho rasmi kabisa, kipindi ambacho pia Tiffah na mdogo wake Prince Nillan walikuwa wametua hapa Bongo na walikuja kwa ajili ya kumtembelea baba yao, and of course pia kama ambavyo unaelewa wanaishi South Africa pale kwa mama yao, wako mbalimbali kabisa. Sasa hizi mambo za kuja likizo sometime holidays kuja kumtembelea mshua wao ni jambo fulani vila kawaida kabisa, lakini kama Diamond angekuwa hampi respect Zuchu kama ile ambavyo pia anatakiwa kuipata, inamaanisha asingeweza kumtambulisha ile siku ambayo alikuwa amekuja Tiffah pamoja na Nillan kuja kumtembelea na kumsalimia baba yao, lakini akaona isiwe kesi, akamtambulisha vizuri, na ndio maana ikaonyesha wazi kwamba wako wote pamoja, na hata Tiffah pia mwenyewe anaonekana na moyo na anampenda sana mamdogo wake kwa sababu pia ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa ajili ya mamdogo wake, ambavyo pia ni swala zima pia la kushare kazi zake. Kama kungekuwa hakuna umuhimu ama ulazima wa yeye kuonyesha kwamba anampenda mamdogo wake, basi hata kazi zake angekuwa hahangaiki kabisa kuzishare. Sasa hii ni moja kati ya jambo pia ambalo ni kubwa sana na ni moja kati ya jambo ambalo linamfurahisha sana Zuhura ama Zuchu kama Zuchu. Yeah, iko hivyo. By the way, unaitazama Marjo Media, mimi naitwa Mshomari mtoto dada, Mr Presenter.